Kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kusale na kupoteza. Tumepoteza. Yaani kama vijana, mimi nataka niwaambie wa Simba na Yanga, vijana wote, matokeo ya mpira tuyaheshimu. Yaani sio timu yako kila siku itashinda, kuna siku utapigwa na ukipigwa unatulia. Yaani Harmonize alimba ameroa, tumeroa. Sasa pamoja na hayo, mtani asijisahau sana mtani. Umeelewa? Sisi Yanga bado tutaendelea kufanya. Tumepigwa 2-0. 2-2, sawa. Sawa, Chadema ni Yanga, watu wa Yanga, watu wa Simba, sawa. Wasijisahau kwenye mpira huu, mchezo ni wa wazi huu. Kila mtu kaona. Na kingine, kocha anaweza akawa ameingia kwenye mfumo wa kocha. Kocha wetu Nabi yawezekana ameshaingia kwenye mfumo wa nani? Wa Robertinho.
Kweli kaingia.
Manaka ameshamjua uzuri wake, na tuheshimu tu mpira.
Sahihi kabisa.
Simba ni watani zangu, alinipa hii, narejesha kwa mwenye nayo, alafu namrudisha.
Sahihi kabisa. Asante sana.
Simba hongera kwa ushindi.
Asante.
Next time is better than today, you know?
Raha ya ubingwa umshinde mtani.
Na raha ya ubingwa, hata ukifungwa ukawa bingwa, ubingwa una raha yake tu. Ubingwa una raha yake. Ubingwa hauna cha nani. Ubingwa una raha yake. Sisi ni da Young Africa. Yaani bila Simba imara hakuna Yanga imara. Umeelewa?
Kweli kabisa.
Kwa matokeo ya leo mpira wetu unakuwa. Tukiacha makelele ya vijana mtandaoni, mpira wetu unakuwa.
Unakuwa kabisa. Sahihi kabisa.
Kuna mwaka Simba alishatukanda mara nyingi na sisi tukamkanda mara nyingi, na ndio mpira.
Ndio mpira.
Yaani tuheshimu mnyama Jangwani.
Lakini
Yaani sisi ni watani wa jadi, sio maadui.
sio maadui.
Leo hii tungepigana hapo, unajua baada ya mpira hapo sisi tunarudi wapi?
Kabisa. Kuna burudani. Burudani zinaendelea.
Tunarudi maskani.
Sasa hizi tunaenda kunywa wote soda kwenye viti virefu.
Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Naam. Naam.
Unasema
Kabisa kabisa. Sahihi kabisa. Simjui. Ila nimemwona ni huyu mtu wa mpira. Kuna watu tia maji watu wa Yanga, ila huyu nimeona huyu mtu wa mpira.
hawajui soka, hawalijui.
Wale wajui. Huyu mtu wa mpira moja moja ikanifuata, bwana ndugu yangu, nashukuru umenipiga mbili lakini uko vizuri. Simba mko vizuri. Nikamwambia basi nashukuru. Kwanza akamwambia naomba hiyo scarf, nikamwambia chukua. Naomba kofia, nikamwambia chukua baba. Wewe mtu wa mpira, sema baba.
Mimi sio tu mtu wa mpira, pamoja na kimo changu kifupi nimeucheza mpira tena namba 5 Sengerema huko.
Ndio.
Mimi ni zao la Sengerema, kanda ya Ziwa huko. Kanda ya Ziwa imetoa wachezaji wengi mashuhuri.
Sawa.
Umeelewa bwana? Sasa mimi bado na kazia pale pale. Mtu wa Simba asije akamwona mtu wa Yanga kama kichaa, na mtu wa Yanga asimuone kama wa Simba ni kichaa. Huu ni mpira. Makoro sijui nini, hayo ni majina ya utani. Huwezi kukasirika. Sasa baada ya mpira hapa tumefanya nini? Baada ya mechi tumefanya nini? Si tuko hapa kama Tanzania.
Tunapiga burudani kama kawaida.
Yanga bado inabaki kuwa timu bora, na Simba kwa matokeo haya imedhihirisha bado inatafuta kuwa timu bora. Umeelewa?
Kuna ule utaratibu wageni wakija mnawapokea na nini.
Golikipa lakini namba 3, golikipa namba 3 amecheza leo.
Hapo mwanzo watu walikuwa wanapokeana wageni, sijui yani labda Simba au Yanga wanapokeana. Safari timu zote ziko bize. Yanga alikuwa kwenye mashindano, Simba alikuwa kwenye mashindano. Na mashindano yaliyowakutanisha Simba na Yanga wakawa bize namna ile, imesababisha kila mtu awe bize na timu yake. Na hii imesaidia sana kwenye mpira wetu. Kuroa nimeroa. Mbona Harmonize alimba ameroa na bado amepoa?
Nasemaje?
Yaani yote kwa yote tutaongea mpaka kesho.
Nasemaje?
Tutaongea mpaka lini?
Nasemaje?
Kwa hali nayomaliza nayo hapa, mimi kama Kaduguda mnyama Lili DM23 Duma mnyama, Simba amestahili.
Jamani, naomba nimsaidie huyu.
Asante, asante, asante.
Simba amestahili.
Asante, asante.
Nimsaidie huyu. Naomba nimsaidie kidogo.
Sio unisaidie wewe, ongea unisaidie nini?
Aya, ngoja ngoja. Ngoja, doze doze.
Na mzima na teni huyu.
Doze doze, doze doze.
Na mzima na teni.
Leo sisi tumewachezea pila maji maji.
Na mzima na teni.
Jamani wana Simba, mnalijua pila maji maji?
Na mzima na teni.
Mzime, mzime.
Leo tumecheza pila maji maji.
Nitaonewa hapa.
Pila lililojaa maji, pila limelainika, uwanja, pila maji maji.
Pira gani? Pira gani?
Pila maji maji limechezeka, wewe hujaona?
Yaani pira urojo unamaanisha au?
Pila maji maji.
Sio pira maji maji lipi?
Yaani tulikuwa tunaisubiri mvua kwa hamu ili tucheze mpira mlaini.
Kwenye mvua ameanza mambo ya uchawi. Sio uchawi ule.
Yaani sisi popote utakapotuweka kama jiwe ukiliweka kwenye maji lina survive, ukiliweka nchi kavu lina survive. Kwa hiyo leo mvua ilivyonyesha ndo tumewaonyesha wao, si waliwafunga wale Waarabu kwenye maji maji, tukawaonyesha kwamba mkiwafunga Waarabu kwenye maji maji, sisi tunaweza kuwafunga zaidi kwenye maji maji. Umeona? Kwa hiyo ndo kitu tumewafanyia leo.
Wewe hebu muulize swali la msingi.
Lakini mimi
Kungekuwa nchi kavu tungewapiga tena tena tena.
Muulize swali la msingi bwana huyu.
Washukuru hii mvua pia maji maji tumetumia nanio.
Mbona mwacha anaongea tu kama anagombea kitu hapa bwana.
Sio naongea tu kama nagombea kitu.
Muulize swali la msingi bwana.
Mimi leo nimetoka nyumbani nateseka na kabwa.
Mwandishi wewe una dalili ya usimba wewe. Uliza swali.
Vichache.
Yanga wanatamani kuchukua ubingwa wao, lakini vipi ukiona sasa wakati huu
Taja pointi zao.
Achukue.
unadhani atapoteza tena?
Achukue.
Tunaongea kwa kimpira. Kama ni ubingwa achukue tu, lakini sio atangaze ubingwa kwa wakubwa wake.
Ngoja amalize.
Haiwezekani hicho kitu ambacho
Sisi leo alikuwa anataka kutangaza ubingwa kwa ubingwa achukue.
Hii haikuwa mechi ya kutangaza ubingwa bwana.
Sisi tuna focus kimataifa.
Hii mechi haikuwa ya kutangaza ubingwa bwana hii.
Sisi tunataka kombe lililokuwa mbele yetu kubwa. Tunaangalia kombe la B, hatuangalii kombe la M, tunaangalia B bilioni.
Kombe gani? Kombe gani?
pia mimi
Klabu bingwa.
Klabu bingwa imeshawahi kufanya?
Wewe ajui huyu.
nachoshukuru kitu
Klabu
Ajui huyu.
kimoja.
bingwa gani?
Klabu bingwa gani?
Leo Yanga hajatumia njia za panya
Sisi tunacheza ligi gani?
We mwandishi usimsikilize sana Simba.
kuingia kwa Mkapa. Nachowapongeza kitu kimoja Yanga,
Ngoja.
Sasa nataka msikilize nani?
Hao wako wengi. Sikia nikwambie. Kwani mafanikio kwenye mpira ni nini?
Amsikilize.
Nikuulize wewe unijibu.
Mafanikio kwenye mpira namjibia.
Mafanikio kwenye mpira ni nini? Ni nini?
Mafanikio kwenye mpira ni ile timu inayocheza mpira mzuri na kuona mafanikio yake.
Hapana, mafanikio mwandishi, ufunge interview.
Subiri sijamaliza.
Mafanikio kwenye mpira ni kuchukua ubingwa.
Ubingwa gani?
Ubingwa gani? Ubingwa wote kwa ubingwa gani?
Watavuliwa ubingwa. Watavuliwa ubingwa.
Oi, wana Simba nasemaje?
Watavuliwa.
Nasema.